Ndugu wanahabari, na mimi hapa mgeni, kwa hiyo sitawakaribisha, lakini awali ya yote nimshukuru Mungu wetu wa mbinguni, mwingi wa rehema, ambaye ametupatia nafasi nyingine ya kuweza kuonana. Na baada ya kumshukuru Mungu, ni washukuru sana kituo cha msaada wa kisheria na haki za binadamu, Legal and Human Rights Center, kwa kunipa ruhusa ya kutumia ukumbi huu. Ilikuwa mtihani kidogo kupata ukumbi pahala pengine, na ninawashukuru sana kwa kunikirimu ukumbi. Na mimi hapa si mgeni, nina historia ndefu sana ya kufanya kazi na asasi za kiraia, na ukizungumza kuhusu taasisi au kusema civil society kwa maana ya tafsiri pana ya asasi za kiraia, na sisi wabunge huwa tunaingia humo, tafsiri pana tena ile ya kitaaluma. Kwa nilipopata changamoto ya ukumbi, nilikawaomba watu wa Legal and Human Rights Center, na wao walikuwa wema sana kunikirimu kutumia ukumbi wao leo. Na ndio maana unaweza kuona hata wao wenyewe hawapo hapa siku ya leo kwa sababu wana majukumu mengine nje ya ofisi. Kwa nashukuru sana Legal and Human Rights Center na safu yao ya uongozi. Lakini nawashukuru sana wanahabari kwa kuitikia wito ndani ya muda mfupi ambao nilitoa wito wa mwaliko kufika katika siku hii ya leo na wakati huu ambapo niliomba mfike niseme nanyi ili kupitia kwenu nipelekee taarifa hizi kwa ndugu zangu, umma wa Tanzania, watu ambao wana mapenzi mema na nchi yetu, lakini pia wamekuwa wakifuatilia shughuli mbalimbali zangu mimi ndugu Polepole kwa dhamana yangu kama mbunge, lakini pia kwa dhamana yangu kama mwananchi raia, na ambaye nimejitahidi kwa sehemu kuwa sehemu ya wale ambao tunaamini katika kuyatafuta maarifa na ukiyapata kuyapeleka kwa watu wengine, kwa sababu mimi ninaamini maarifa ninayo, nimeyapata bure. Kwa hiyo ninawashukuru sana wanahabari. Hasa leo tangu nimetangaza jana, nimegundua hata maudhui nilikuwa nayo kutoka jana mpaka leo yameongezeka maudhui mengi zaidi. Lakini nafikiri hii ndiyo faida ya haki na uhuru wa habari ambao tunatakiwa tuutumie kwa kweli kwa mujibu wa sheria kama katiba yetu inavyoweka msingi, lakini pia kanuni ambazo tumejiwekea. Sasa yako mambo mengi yameibuka kutoka jana mpaka asubuhi wakati nafika hapa. Labda hayo nitayaacha mwishoni. Mimi nitapenda leo kujikita kimsingi kama ambavyo nilieleza katika mitandao yangu ya kijamii kwamba nilipenda hapo mwanzo nilitoa barua, taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kitu kinaitwa shule ya uongozi. Shule ya uongozi ni wazo. Shule ya uongozi ni kitu ambacho nimekuwa nacho muda mrefu, labda kutoka mwaka 2011 12 hivi, wazo la shule ya uongozi. Na shule ya uongozi, kwa wale ambao mmefuatilia hivi karibuni, ni unaweza kaita ni kama kipindi hivi, ni platform ya mtandaoni ambayo mimi mwenyewe ninaitumia kushare maarifa yangu na watu wengine. Na kwa kweli, kwa nini nafanya hivyo? Ni kwa sababu mie mwana CCM, na hapa kwenye chama chetu ahadi ya mwana CCM ya 6 inasema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu, na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Kwa mimi nimependa kutafuta maarifa na nimeyatafuta kwa kweli, na nimeona yale ambayo ninayo nilipata bure, basi bora na mimi niwapatie wengine. Kwa kipindi fulani, na Mungu amenipendelea sana, amenipa kibali mbele ya viongozi wetu, mamlaka za nchi. Na kutoka mwaka 2008 nimepewa nafasi mbalimbali ya kushirikishwa, kushirikiana, kutoa utumishi wangu kwa mamlaka za nchi. Halafu baadaye nikapata nafasi, ikampendeza Mungu, mamlaka za nchi zikaona ninafaa, nikapata teuzi mbalimbali nyingi sana. Kwa kweli, kwa umri wangu, kwa teuzi ambazo nimeshazipata mpaka sasa hivi, zile za hadharani, zile za kutamkwa na zile zingine kazi unapewa, hili jukumu tumekupa, kwangu mimi bado nimepewa majukumu nyingi sana. Lakini kwa hizi kazi nimepewa mara nyingi na mamlaka za nchi, zimenikutanisha na watu wengi sana ambao kazi zenyewe, uzoefu wa kazi, watu ambao nimekutana nao, wazee, wa rika la kati, vijana, wanawake kwa wanaume, wamenifundisha mambo mengi sana ambayo miaka yangu yote nilikuwa shule, siwezi sema maarifa haya niliyapata baada ya shule yanaweza kupatikana shule. Nitakupa mfano. Katika umri mdogo nikapata kazi nikateuliwa na mamlaka za nchi, ikampendeza Mungu. Nimehudumu hata kwenye asasi za kiraia huku, nimepewa dhamana, nikachaguliwa na wenzangu. Baadaye nikachaguliwa kwenye dhamana za kiserikali, ngazi za kitaifa. Nikajifunza vitu ambavyo labda mtu mwingine wa rika langu ataishi maisha yake yote hataweza kuvifikia vile vitu nimeviona, nimejifunza kwa dhamana nilizopewa. Lakini nimekutana na watu wamefanya kazi na Mwalimu Nyerere, wamefanya kazi na Mzee Mwinyi, wamefanya kazi na Mzee Mkapa, wamefanya kazi na Mzee Kikwete, na mimi nimefanya kazi chini ya uongozi huo, wamefanya kazi na ndugu Magufuli, nimefanya kazi chini ya uongozi huo. Mpaka sasa hivi tunafanya kazi chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wako watu wanaendelea kufanya kazi na nimejifunza mengi. Nafahamu watu ambao wengine walifanya kazi na Mwalimu Nyerere, mwalimu ambaye ameishi kwenye mioyo yetu mpaka kesho. Yako mambo wamenisimulia ya zamani, kipindi ambacho hata mimi nilikuwa sijazaliwa. Mambo ambayo kila nikiwaona wanahojiwa kwenye vyombo vya habari, nikiwasikiliza sioni hata 2% wamemaliza ya maarifa mengi wanayo. Lakini mimi nimependelewa, nimefikia fikia, inaweza isiwe 100%, lakini na uhakika kiwango kikubwa cha maarifa na uelewa hawa watu wamenisaidia kujua nchi yetu imetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Hasa nikasema hii fursa, nafasi, bahati, baraka mimi nimepata, kwa nini nibaki nayo mimi? Kwa nikasema ndio wazo linakuja sasa la shule ya uongozi. Kwa nini mimi siwe nawaambia wenzangu, unasema tu katika namna ambayo sio rasmi, Kiingereza nasema informally, niwaambie watu kuhusu nchi yetu, yale mambo nayajua kuhusu nchi yetu, yale mambo nayajua kuhusu serikali, yale mambo nayajua kwa sababu kote nimefanya kazi, yale mambo nayajua kuhusu Chama cha Mapinduzi, yale mambo nayajua kuhusu tu kuwa sehemu raia ambaye amepata heshima na dhamana mbele ya umma. Kwa hiyo nikasema kwa nini situmie hiyo nafasi kuwaambia watu wengine? Sasa hivi ni mbunge. Unajua ubunge huwezi kufundishwa shuleni kwamba ubunge maana yake nini. Nimekuwa mkuu wa wilaya, huwezi kufundishwa mkuu wa wilaya maana yake nini. Siku ya kwanza ofisini unafanyaje? Nimekuwa kamishna tume ya katiba, huwezi kufundishwa. Nimekuwa mwenyekiti wa baraza la asasi za kiraia, huwezi kufundishwa. Nikasema hivi vitu vyote mimi navijua jua hivi, Mungu amenibariki, amenipa Watanzania kupitia mamlaka za nchi, kwa nini baki navyo? Nitapenda kushare na wao. Sasa nitafanyeje? Nikasema labda niandike vitabu, maanake kila jambo moja nimelijua ni kitabu. Lakini nikajua mimi mwenyewe si msomaji mzuri. Vitabu hivi huwa nasoma ninapohitaji kusoma. Kama nina jambo nataka kujifunza ndio huwa nasoma, lakini huwa sisomi tu kama hobby mnasema. Hapana, mimi nataka kujua kuhusu kitu fulani, nitatafuta kitabu, nitanunua, nitasoma.
Kwa kumbe si utamaduni, lakini tulifundishwa zamani sisi wa Afrika ni watu wa fasihi simulizi. Kwa hiyo nikasema basi nitatumia mtindo ule ule wa fasihi simulizi kueleza umma yale ambayo nimejifunza. Ninapoeleza si kila kitu nitakisema, nataka mfahamu, kwa sababu mambo mengi ambayo nimeyafahamu yako mengine ambayo nimeyafahamu kwa dhamana nilizokuwa nazo, mengine ni siri, nitabaki nayo moyoni, lakini yale ambayo naona kabisa haya sio siri na si vibaya yakaenda kwa watu, yatawasaidia, yatawajenga labda viongozi wengine wengi, yataongezea uzalendo wao, yataongezea mapenzi yao kwa nchi yetu. Hayo nitayasema, sina hata matatizo, nitayasema. Na kwa nikasema sasa nitatumia platform hii ya shule ya uongozi, nitafanya hivyo. Na nawashukuru sana wanahabari na baadhi ya vyombo vya habari vile vya mtandaoni, mitandao ya kijamii, nikifanya shule ya uongozi mmeniunga mkono, mmekuwa mkisambaza pia kazi hizi kwa maana hizo. Kwa hiyo tangu tumeanza rasmi shule ya uongozi ambayo labda mwezi wa 8 nilianza sasa kutoa mafunzo rasmi, kwa maana ya kuna nimeweka episodi, nasema episodi ya kwanza nikazungumza jambo, nitafafanua. Nimegundua Watanzania wana kiu kubwa sana ya maarifa. Wanasema ehe, ya pili inakuja lini? Itakuwa na nini? Na namshukuru Mungu sana, ndani ya muda mfupi ni kurasa zangu na zile ambazo watu wengine wanatuunga mkono kurusha zimepata ufuasi na ufuatiliwaji mkubwa sana wa maudhui ambayo nimekuwa nikiyatoa kwenye shule ya uongozi. Kwa hiyo naeleza haya ieleweke, kwa sababu nilieleza kuhusu shule ya uongozi na leo nitataka kusema na nini kuhusu shule ya uongozi, nilichojifunza, changamoto na fursa nilizoziona na kuzipitia ambazo nimelazimika niseme, lazima niseme na Watanzania na watu wenye mapenzi mema, sio tu ya uhuru wa kujieleza, lakini pia wanaoamini kwamba kujifunza ni kitu endelevu. Mapenzi mema sio tu ya uhuru wa kujieleza, lakini pia wanaoamini kwamba kujifunza ni kitu endelevu.
Kwa hiyo nikasema experience yote ile nitaishare.
Nikaanza kufanya hivyo, tukatoa episodi ya kwanza.
Kwa hiyo
Episodi ya kwanza nilizungumza, nilichambua kitabu kinaitwa The Looting Machine. Hichi kitabu maarufu sana cha bwana mmoja anaitwa Tom Burgess. Anaeleza kuhusu namna ambavyo bara la Afrika linaporwa rasilimali na mali zake bila huruma. Na Tom anazunguka nchi mbalimbali za Afrika, kapita Kongo, kapita Angola, kapita nchi za Afrika Magharibi. Mimi nikatazama Angola na Kongo kwa mahususi, nikafanya uchambuzi. Ndio kapita nchi za Afrika. Episodi ya kwanza ya shule ya uongozi nachambua kitabu hiki. Kwa mimi kama mtu nimekwenda shule na mshukuru Mungu, nachambua, nasema anasema nini. Na kama mtakumbuka ndio zile kauli za nachambua kitabu hiki.
za parallel state ama nazungumza
Kwa mimi kama mtu nimekwenda shule na mshukuru Mungu, nachambua, nasema anasema nini. Na kama mtakumbuka ndio zile kauli za parallel state, ama ninazungumza futungo, kwamba
ya
madini ambayo Mungu ametupatia mpaka leo hii. Yako madini hayapatikani nchi zingine, kama yanapatikana bali nchi mbili tu ulimwenguni, lakini nchi kati ya hizo mbili, Tanzania au Kongo, ipo. Kongo inapatikana coltan, ukitoka Kongo inapatikana Australia. Tanzania inapatikana phosphate ya kutengeneza mbolea, ukitoka Tanzania inakwenda Australia. Kwa nikaeleza hayo. Episodi ya pili nikaeleza kuhusu mapinduzi ya viwanda na patapotea ya Afrika. Nikafafanua mapinduzi ya viwanda maana yake nini. Unajua shuleni huwa tunafundishwa Industrial Revolution in Europe, mapinduzi ya viwanda Ulaya. Mimi nikasema mapinduzi ya viwanda Ulaya ilikuwa ni kizazi cha kwanza cha mapinduzi, lakini mapinduzi yamekuwa kadhaa. Kuna mapinduzi ya kwanza, kuna mapinduzi ya pili, kuna mapinduzi ya tatu, kuna mapinduzi ya nne sasa kutoka mwaka kati ya 2005 mpaka 2015, mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo inazungumzia utatu Wa digital, biological na the physical. Kitu kikubwa, sisi bado shuleni tunafundisha Industrial Revolution ya Ulaya, mapinduzi ya viwanda ya Ulaya. Wenzetu wako mapinduzi ya 4 ya viwanda. Kwa nikakumbusha, jamani, ni vizuri tukakumbuka haya mambo. Nikaeleza tangu mwanzo kihistoria mapinduzi ya viwanda na nini, yote haya. Episodi ya 3 nikaeleza siasa na uchumi Kiswahili, Kiingereza ni political economy. Political economy ni somo, ni discipline inafundishwa chuo kikuu. Mimi nilichofanya nikaichukua political economy nikaiweka kwenye Kiswahili, nikaieleza kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili, watu wakaelewa kweli. Huko ndani nikazungumza mahusiano ya kijamii. Ukizungumzia political economy unazungumzia mahusiano ya kijamii, social relations. Unazungumzia power relations, nguvu, mamlaka, na kwa nini watu wanatafuta nguvu na mamlaka. Unazungumzia uzalishaji, production. Unazungumzia distribution. Unazungumzia matumizi ya rasilimali, na kula, tunasema consumption of resources kwa maana hiyo. Lakini pia nikaeleza namna gani siasa inaweza ikaathiri chanya au hasi mustakabali wetu wa kiuchumi na kijamii kama taifa. Lakini pia nikaeleza mapungufu na vikwazo vya kisiasa ambavyo huwa vinasababishwa na mgongano wa kimaslahi. Na kwenye mgongano wa kimaslahi nikaeleza maslahi huwa ya makundi matatu: maslahi ya taifa, maslahi ya makundi, maslahi ya mtu mmoja mmoja. Mara nyingi maslahi ya mtu mmoja yanakuja kwanza, maslahi ya makundi yanafuata, maslahi ya taifa yanawekwa mwisho kando. Na wanaopanga mnyororo wa hivi wahuni. Ndio maana baadaye nikahangaika sana neno wahuni, sijaanza kuliongea leo. Wahuni watapenda maslahi binafsi kwanza. Wapo. Hata mtu ananiuliza, wewe wataje wahuni? Nishakwambia wahuni wanakwepa kodi. Tafuta utawapata tu. Ukienda TRA kule watakueleza kati ya 2014 mpaka leo nani kakwepa kodi. Wabadhirifu wa mali ya umma, nenda TAKUKURU pale watakueleza, wapo na hawajaisha, wengine wanaendelea na uchunguzi sasa hivi. Kazi yetu kama taifa ni kuwadhibiti hawa watu bila huruma, bila kucheka nao. Sasa mimi nakwambia wahuni wanaibuka watu hivi. Oh, tuambie bwana. Wengine wanasema na sisi ni wahuni, na watazama hivi. Yaani na watazama alafu anasema hivi mimi niite wahuni na nikawatafsiri, alafu mtu na akili timamu unaibuka unasema na mimi nimepenya katika wahuni. Ndio ujue kiwango cha watu ambao wako serious kwenye maisha, serious kabisa ya nchi yetu. Na majitu mengine viongozi, majitu. Naita majitu kwa sababu huwezi kuwa kiongozi unachekelea kuwa muhuni. I'm very sorry to say that. Wengine wapo tu. Una mimi ni muhuni. Ha. Nikasema ipo kazi. Na mimi leo nazungumza hivi hatua ya mwanzo. Nitakuwa nafanya hivi sasa moja kwa moja. Watu wakizingua pahala natoka tena. Nasema sikiliza sasa nitakuwa nakwenda hapo wamezingua hapo. Kwa sababu nimeshagundua. Unajua hata kule bungeni hatukai miaka siku 365, tunakaa Februari, March, tunakaa mwezi wa 3 mpaka wa 6, na mjadala unafahamika tu kwa watu kama 400 hivi, alafu tunakaa mwezi wa 10 hapo imeisha. Una maana mimi nitazungumza mara 4 tu kuhusu wahuni, itatosha? Haitoshi. Kwa nitatumia kila fursa nimeipata kuhakikisha na mimi natumia nafasi yangu kushughulika na wahuni. Tena kwa utaratibu tu, Mungu ametupatia uwezo, tunaweza tunasoma mataarifa, maripoti. Na sasa hivi nimeweka utaratibu mahususi. Not this. Nafuatilia mambo kadhaa. Unajua tumesoma sisi wengine wa Tanzania hawa wametusaidia pesa zao. Kwa hiyo nafuatilia mambo kadhaa sasa hivi seriously kabisa kama mwakilishi wa wananchi. Na baadhi ya watu nimewaambia fanya mchezo hapa, hii ngoma nafuatilia hii. Zingua nitaruka na wewe. Si wanachelewa kuchukua hatua. Kwa nikaeleza kuhusu siasa na uchumi. Siasa na uchumi, political economy. Episode ya 4 nikaeleza kuhusu uchambuzi na utatuzi wa changamoto, problem analysis. Purely kitu fulani unasoma kutoka shule. Nikaeleza uchambuzi wa tatizo. Nikasema unajua malaria haishi Tanzania, unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatufanyi problem analysis. Unasema malaria unanunulia watu net. Hivi ukijiingiza kwenye neti mle, ukiwa unaenda haja ndogo usiku, mbu si wanaunga na wewe? Ni kitu gani tukifanya itaondoka malaria? Lakini ukiona Tunafanya maamuzi ambayo hayajajengwa katika maarifa ya namna ya kuondokana na tatizo, then that is a problem. And I am not saying serikali yetu haifanyi kazi, inafanya kazi nzuri sana, but sisi wote tuna jukumu la kukumbushana. Kwa nikafundisha kuhusu uchambuzi na utatuzi wa changamoto. Nikasema kwa nini uchambuzi wa matatizo ni muhimu katika miradi ya kimaendeleo. Nimetoa mfano malaria. Kwa nini malaria iko mpaka leo? Kwa nini? Wakati tumesoma watu chuo mpaka kila pahala elimu zimefika mwisho, madarasa yamekwisha, but malaria ipo. Alafu hapo Kibaha kuna kiwanda fulani hivi maarufu sana Afrika, nafikiri kiko kimoja tu, kinatengeneza viuatilifu salama kwa ajili ya kutengeneza hizo viuatilifu vya kunyunyiza kila pahala, mbu waondoke hawa na mazalia ya mbu ya kuisha kabisa. Lakini wanahabari mtusaidie, kile kiwanda wanachukua dawa pale, wanachukua walifanya mara moja au mara mbili. Halafu sisi tumekaa tu hapo, mtu anasema lete net inaweza hizo viwandarua wanatengeneza wapi? Ah, vya msaada. Oh, okay. Inatosha? Haitoshi. Kwanza watu wenyewe, mtu mwingine analala kwenye neti, mguu amepeleka mpaka kwenye chandarua, mbu anakuja wanamuuma, anapata malaria na chandarua anacho. Na uliza, sisi tumekwenda shuleni, hii ndio suluhisho? Hapana. Kwa nikasema problem analysis, na nikasema problem analysis tangu Mwalimu Nyerere alitumia kipindi hicho anaita Participatory Rural Appraisal, PRA, mchakato shirikishi wa kuondoa matatizo vijijini. Miradi mingi ya zamani ilijengwa katika kuzingatia ule wanasema mbinu hii ya utafiti ya PRA. Kwa nikasema hili jambo linaeleza chanzo na matokeo ya tatizo na athari zake. Episodi ya 5 nikazungumza vitu ambavyo tukifanya Waafrika tutajikomboa kiuchumi. Hapa kuna dhambi, hakuna dhambi. Jamani nikasema hivi, naangalia wanasema nadharia mbili, theories mbili. Theory ya kwanza ya maendeleo inaitwa modernization theory. Inaeleza namna ambavyo nchi zinakuwa. Inasema nchi inaanza hapa primitive level, ngazi ya chini kabisa, alafu inapiga hatua, inapiga hatua, inapiga hatua mpaka ngazi ya a degree of mass consumption, kwamba taifa watu wake wana pesa, wanaweza kununua. Ni hatua inaitwa modernization theory. Kukua huko unasema modernity. Nikaeleza hiyo, nikaeleza uzuri wake, ubaya wake, lakini pia nikaeleza dependency theory. Ni mojawapo ya development theories. Dependency theory inaeleza sisi tunategemea wengine, sisi wenyewe hatujitegemei, ndio imeshakuwa totolo, tuko mpeche mpeche, yani sisi tukuenda kwetu mbele ni msaada tu na maombi na kupeleka bakuli. Nikazieleza hizo mbili na nikasema vitu gani tufanye au tusifanye, vitu ambavyo Waafrika tukifanya tutajikomboa kiuchumi. Nikafafanua, na haya mambo yanafundishwa chuo kikuu. Nilichofanya mimi nimeyaleta kwa wananchi wanaonifuatilia kwa Kiswahili. Episode ya 6 nikazungumza kuhusu ujamaa na kujitegemea. Ujamaa na kujitegemea. Maana ya ujamaa. Maana nimeanza kusikia sikia watu wanapotosha kuhusu ujamaa, oh sisi ni wapepali, oh wanachanganya kati ya itikadi na mfumo wa kiuchumi. Nikasema hebu na mimi nitumie maarifa haya, ahadi ya mwana CCM namba 6, nichangie kwenye mjadala wa ujamaa. Nikasema, nikaeleza ujamaa maana yake nini, nikafafanua vizuri kweli misingi ya ujamaa na itikadi yake, mfumo wa kiuchumi, mambo ya kuelimishana. Episodi ya 7 nikazungumza kwa nini ni muhimu kwa viongozi kumtegemea Mungu. Jamani, viongozi kumtegemea Mungu. Viongozi wasiposali na wasipokuwa na hofu ya Mungu, nchi yetu haitabarikiwa. Sasa wewe njoo unibishie hapa kuhusu mambo hayo, alafu ndio utanielewa vizuri kwa nini nakwambia hivi. Kama viongozi hawamtegemei Mungu, nchi yetu haitabarikiwa. Kwa sababu viongozi wetu ni malango ya kupitisha baraka kutoka kwa Mungu. Kwa mimi nikaja nikawaambia, hebu sali, nikaeleza kusudi la Mungu, nikatoa na mistari ya Qur'an na Biblia, asili ya uongozi, aina ya uongozi na uhusiano wa kudumu kati ya Mungu na viongozi wetu wa kibinadamu. Nikatoa mfano, ipo kwenye mistari kwenye Qur'an, lakini pia kwenye Biblia. Ile moja inasema Yeremia 33 mstari wa 3, anakuambia atakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Kama kiongozi kubwa, tumtangulize Mungu mbele.
Na nikasema ukiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa uwe mtu wa maombi, ukiwa diwani uwe mtu wa maombi, kata yako itabarikiwa, mtaa utabarikiwa. Ukiwa mbunge uwe mtu wa maombi. Kwa sababu gani? Jimbo lako litabarikiwa, neema itashuka. Ukiwa mkuu wa wilaya uwe mtu wa maombi, Mkristo, Muislamu, Mbahai, yote. Ukiwa mkuu wa mkoa uwe mtu wa maombi, mkoa wako utabarikiwa, mvua itanyesha, neema zitateremka hapo. Halafu inapanda mpaka wale watu wa kisekta, wale mawaziri wote, inapanda mpaka kule juu. Tuwe watu wa maombi. Mi sio kiongozi wa dini, ni kiongozi kwenye dhamana ya uongozi. Tuko kule bungeni chini ya ndugu yetu Mheshimiwa Ndugai Spika, lakini kukumbushana muhimu. Kama viongozi wa dini wanasema inatosha, mimi sina tatizo, but hata wao wakisema mimi sizuiwi kusema. Lakini kitazama jamani, hapa mimi naona kama vile tunatakiwa tuombe Mungu zaidi hivi ni hivi. Kwa nikawa episode ya 7 hiyo. Episode ya 8 nikaeleza kuhusu umuhimu wa kuweka na kuishi malengo. Kwa nini muhimu kufanya goal setting at the personal level kama mtu au kama kiongozi? Nikasema huwezi kuishi bila malengo. Wanasema malengo, kuishi maisha bila malengo, hayo maisha yamekufa. Nikaeleza faida za malengo, malengo ya mwaka mmoja, malengo ya miaka miwili, malengo ya miaka mitano, malengo ya miaka 10, malengo ya miaka 15. Hata nikatolea mfano mimi mwenyewe, mimi malengo yangu hayazidi miaka 15. Umenielewa? Yaani hivyo. Lakini wengine weka hata miaka 50 unaruhusiwa. Lakini kwenye mambo ya nchi tuna malengo ya miaka 10, 15, 25 ni dira kwetu. Lakini sasa tunafikiria hata malengo miaka 50 mbele, miaka 75 mbele. Kwa maana hivyo, na tunajifunza kwa mataifa mengine makubwa kama Wachina wanafanya hivyo. Malengo. Somo ili watu wamependa kabisa, wamefunguliwa maisha yao. Episodi ya 9 nikasema umuhimu wa viongozi wa uongozi wa kimaadili, umuhimu wa kuleta maendeleo, maana ya uongozi, sifa za kiongozi, uongozi wa kimaadili, ethical leadership. Viongozi lazima wawe waadilifu, wawe wanyenyekevu, watu ambao sio wakujikana wenyewe, kuwaweka watu kwanza, watu ambao watakubali wengine wale ndio wenyewe wale baadaye. Nikaeleza ya mambo episodi ya 9. Sasa unajua kila nilipokuwa nikieleza kuna jambo nilikuwa pale naelezea mfano. Kwenye hii episodi ya 9 kwa mfano nitakueleza hapa, nilizungumza kuhusu, ngoja nikumbuke hapa. Kwa mfano kwenye ile looting machine hii nilipokuwa nachambua looting machine rudi pale mwanzoni nikaeleza kuhusu magonjwa. Umenielewa? Bora iko Kongo hapa, lakini imewahi case moja tu imewahi kupenya hapa. Na nyinyi mnakumbuka mwaka jana, na ikafuatiliwa na sisi tuko salama. Yamekuja haya mengine haya siku hizi haya maarufu maarufu, but sio kitu yako nayo hapa, si ndio? Nikasema muwe makini, hawa wajomba ni wajanja hawa wahuni wa kimataifa. Nilipokuwa nazungumza episode ile ya 9 nikazungumza kuhusu ile songo mbingo ya wamachinga, nafikiri kote nchini. Kwanza nimpongeze Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu alieleza, alitoa utaratibu. Alipotoa utaratibu, viongozi wenzetu wakaenda kufanya, wengine wakafanya vizuri, wengine wakafanya vibaya mno, wakaboronga. Sasa sikiza nikisema hivi, kuna sema ya, uko pole pole, unakosea, unakosea, usiseme hivyo. Ukimkosoa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, umemkosoa rais. Alikwambia nani? Maelekezo ya rais, nyinyi ni wanahabari, mlikuwepo, alikuwa afadhali sana kwenye chama chetu. Ahadi ya 8 nasema nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Ukiharibu na kuambia, ukiharibu na kuambia wazi wazi, hapa mjomba umeharibu hapa, rekebisha. Na kwenye chama chetu kwenye mwongozo wa mwaka 81 unazungumza kuhusu kujikosoa na kukosoana, na Mwalimu Nyerere ameandika kitabu Tujisahihishe. Mtu anajisahihishaje kama hajasahihishwa? Nikasema mlivyotenda kwa wamachinga baadhi yenu mmekosea, na nikafafanua kwa mfano. Basi tukaendelea. Episodi ya 10 nikazungumzia uelewe mchakato wa bajeti wa serikali za mitaa, wajibu wa wananchi kusimamia na kufuatilia fedha za umma.
Na hapo nikazungumza mambo ya mchakato wa budget. Unajua si watu wengi wanafuatilia hivi vitu, si watu wengi. Kama kuna mchakato wa serikali ya mtaa, mchakato wa serikali ya mtaa unazunguka, kuna kipindi unaingia TAMISEMI pale, na mimi kwenye TAMISEMI kule bungeni kwenye kamati nimepewa heshima, nimehudumu pia kabla sijahamishwa kwenye kamati nyingine. Kwa hiyo najua kwa mwaka mzima nimeshughulika na haya mambo. Haya nikaeleza mchakato wa bajeti ya serikali ya mtaa, mchakato wa bajeti wa bajeti ya kitaifa, uandaaji, hatua, mjadala, upitishaji, bunge, halmashauri, umuhimu wa kutilia mkazo fedha zinazotokana na makusanyo ya walipa kodi wa Tanzania, umuhimu wa vikao vya vijiji na mitaa, na nikasisitiza wenye viti ni lazima wafanye vikao vya mitaa na vijiji. Kama hawafanyi hao hawa represent greater best interest za umma, lakini mimi kama mwana CCM za Chama cha Mapinduzi. Hapo hasa pale nikaongea pia kuhusu, kwa sababu ni jambo la kibudget, nikazungumza kuhusu deni la taifa. Kulikuwa kuna maneno, nyinyi wanahabari ni watu mnafuatilia mambo haya, wako viongozi fulani hivi, nafikiri wengine ni wabunge, wakasema oh, deni limekuwa kubwa, ni zito, linamlemea mama. Sasa mimi ni mtu ambaye pia natakiwa nitoke kusema ukweli, wasipotoshe na wasiseme maneno yasiyokuwa na ukweli. Nikasema ni uongo. Sasa rai yangu mimi nikasema, mbona viongozi wote mpo, si mtoke mseme? Kwa nini mmekaa kimya? Mwenzetu anapotosha, anasema tumeelemewa, nchi iko hoi bin taban, si mseme? Kimya. Mimi ndo nikatoka nikasema hapana, hii si kweli, si kweli, nchi hii haijaelemewa na madeni, na uwezo wetu wa kuhimili deni upo ndani ya viwango salama. Nikawa naomba viongozi, mtoke mseme. Nikasemaje? Mimi sijui kwa nini hawaendi kutoka kusema, sijui wanaogopa, umenielewa? Nikasema lugha hiyo, sijui wanaogopa kwa sababu viongozi wote deni linalosemwa walikuwepo. Sasa hapo nataka kidogo, unaponyoosha haya maneno mtu mwingine anaweza kaogopa kusema. Mimi sina matatizo kusema ukweli. Nikasema Mama Samia tulikuwa naye mwaka jana tu, alikuwa makamu wa rais, na leo tunajivuna ni rais wetu. Waziri wetu wa fedha mwaka jana tu, sasa hivi ni makamu wetu wa rais. Waziri mkuu wetu alikuwepo mwaka jana na mwaka huu yupo. Mawaziri wengine walikuwepo mwaka jana, mwaka huu wapo. Si wanaujua ukweli, si wauseme? Kwa nini mtu anapotosha mmoja hamsemi? Kwa nini hamsemi? Mnataka wananchi wachanganyikiwe kwamba nchi yao imeharibika, imeharibiwa? Mimi pia ni Mtanzania. Pahala penye ukweli tu useme ukweli. Sasa pale nikafafanua kidogo, nikasema kwanza deni, mimi nalisema kama mtu ambaye ni mchambuzi, liko salama, tuko vizuri. Nashukuru sana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, juzi alikuwa na mkutano na wanahabari, ndio kiongozi wa kwanza aliyetoka hadharani akasema deni la taifa ni himilivu. Wanahabari kama mlikuwepo mtashuhudia. Ndio sasa haya maneno niliyasema mwezi wa 10, nafikiri mwezi wa 10, miezi miwili iliyopita, 10, 11, 12, miezi mitatu. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Kamaradi Chongolo amesema juzi, kama sijakosea, deni ni himilivu. But katibu mkuu nafikiri na yeye alijiongeza tu, maana kaona watu wa serikalini hawasemi, akaona yeye kama chama aseme, nampongeza. Tuseme. Halafu baada ya hapo tukawa na episode ya mapitio na ndio tukawa tumemaliza, nikaita ile season 1. Sasa nikasema naomba mwezi mmoja, halafu tunakwenda season 2. Sasa hapo ndipo nilipojifunza mambo yafuatayo. Moja, nimejifunza Watanzania wamependa sana shule ya uongozi, wengi mno, vijana. Nimejuaje? Tunarusha kwenye mitandao ya kijamii na mitandao yote tunarusha ina analytics. Kwa Kiingereza nasema hivi, ina analytics. Analytics hii mitandao yote, sijui YouTube, sijui Instagram, Facebook, Twitter, ukionyesha maudhui wanakuonyesha leo wameangalia watu wa rika hili, leo wameangalia watu wa maeneo haya, leo wameangalia wanawake kiwango hiki, wanaume kiwango hiki. Na mimi nimekuwa nafuatilia zote, nikijumlisha kutoka mwezi wa 8 mpaka tunasimama, ile wanasema ile engagement ni watu Takriban milioni 5 wamefuatilia shule ya uongozi. Na kama unabisha, sikiliza hata mjadala hapo. Sijaweka face ni wanaita watu wa Instagram ambao wanazungushiana kwenye makundi, messages tofauti tofauti, jumbe mbalimbali zinazotokana na shule ya uongozi. Na washukuru sana wote wamefuatilia shule ya uongozi, na mimi nawahakikishia kwa kweli nimepata moyo wa kuendelea kutekeleza ahadi ya mwana CCM ya 6 kutumia maarifa mengi zaidi. Na leo nimekuja hivi, ni vitabu ambavyo tumechambua baadhi, lakini na vitabu vingine lukuki ambavyo napanga kuvichambua kuongeza maarifa kwa watu wetu. Kwa watu wana kiu ya maarifa, kusikiliza, wana kiu. Lakini bwana, nimegundua kuna watu hasa kutoka kwenye kliki ya uongozi alo wamechukia sana kwa shule ya uongozi. Wamechukia kweli. Wamechukia mno. Hasa eti nimewasimulia hapa episodi 10. Episodi 10 nimewaeleza nilichokizungumza. Sijui kuna jambo hapa nilizungumza kuhusu mtu, hakuna. Nilizungumza mbunge humo, hamna. Hata nilizungumza mamlaka ya nchi hapa, hamna. Nilizungumza mjomba wake mtu, hamna. Lakini baadhi ya viongozi wamechukia, wanasema kwa nini unaongea hivi? Kweli tumefika maeneo tunaulizana kwa nini tunaongea? Mungu anipe mdomo, unataka nifanye nini? Kuna kula na kuna kuongea. Kwa nini unaongea? Wewe ni mbunge wa CCM, hautakiwi kuongea. He, ala, kumbe wabunge wa CCM tunataka tufanye nini? Sasa ile sijaja nayo hapa, ningeonyesha ile kanuni ya wabunge wa CCM. Tukiwa bungeni kuna mambo unaruhusiwa kuongea lolote. Tukiwa bungeni kuna mambo ongea lolote, ila lazima uunge mkono hoja. Iko wazi, inaitwa three line whip. Na ukiwa bungeni kuna mambo unaunga mkono na unapiga kura ya ndio. Hayo ni mambo ya kufa na kupona. Halafu yale ya katikati ni yale mambo ya kisera makubwa mazito. Halafu baadaye ishu za maji, umeme, barabara, gonga unavyoweza kugonga. Toa mbadala, kosoa, toa mbadala, kosoa, toa mbadala, kosoa, toa mbadala. Ndio kanuni ya wabunge wa CCM inavyosema. Hata nikiwa nje, yale mambo ya jumla nitayasema kwa toni ile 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 ile. Na sasa hapo wanafanya mara mbili, napeleka ushauri chini ya kapeti, alafu nakuja nayo hapa juu, nayo naisukuma namna hii. Kwa sababu unajua wakati mwingine nimejifunza hapo nyuma, unapeleka ushauri chini ya kapeti alafu ngoma anasema bado tuko nayo, bado tuko nayo, bado tuko nayo. Unatazama jambo halijakaa vizuri, basi unasema kuna ile haki ya kikatiba ya kuweka mawazo hadharani, hata mwanamuziki anaitumia. Mimi napeleka na hiyo, ndio nikasema shule ya uongozi itanisaidia kuyafafanua baadhi ya mambo haya. Sasa mimi mbunge nashukuru sana kwa kweli Chama cha Mapinduzi, namshukuru Mungu, nashukuru Chama cha Mapinduzi, nashukuru mamlaka ya nchi. Mimi ni mbunge wa kuteuliwa na rais. Kwa kweli naendelea kushukuru sana. Kazi yangu mimi ni kuisaidia serikali kutunga sheria, sera, kanuni, kuishauri serikali, kusaidia wananchi na hasa wanyonge wasionewe na nani, hasa wahuni, na kuelimisha wengine. Mbunge ni mobilizer, mbunge ni mhamasishaji. Kwa mimi kazi yangu ni kuhamasisha wananchi wote tuwe na maarifa ya kutosha, tupige hatua mbele. Sasa baada ya vipindi hivi tumefanya, nikaanza kupokea simu. Halo, acha. Sasa na mimi ni mtu mnyenyekevu, sio ninauliza kwa nini mnataka niache? Wanasema wewe acha tu, acha kidogo kwa muda. Muda gani? Wewe acha tu. Hivi kweli mimi mtu mzima naweza nikapewa majibu ya jumla jumla namna hii kweli? Mimi namshukuru Mungu, mimi nimefanya kazi na serikali hapa kutoka ya mzee Mkapa kama mtaalamu. Nimefanya kazi ya mzee Kikwete kama mteule. Nimefanya kazi ya ndugu Magufuli kama mteule. Ninafanya kazi na Mama Samia kama mteule. Na hawa viongozi wote nimefanya nao kazi. Hawakunifundisha kuniambia kaa kimya. Hakuna hata mmoja hakuniambia mimi, hata mmoja. Hasa na wacheki hawa jamaa wengine wananiambia kaa kimya, na watizama. Unajua unataka mtazame mtu vizuri hivi.
Sema bwana vipi? Anasema kaa kimya. Kadha kaa kimya. Usiongee. Alafu saa zingine wanatokea na vijana wadogo nao wanazunguka mtandaoni, kaa kimya. Nasema hii tabia ya kuambia watu kaa kimya, umezungumza hoja. Mwalimu Nyerere alisema hoja haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja nyingine bora zaidi. Mimi ni mwana CCM, nawaambia hapa kuna tatizo linarekebishika hivi, unasema kaa kimya. Hiyo ni jibu ya hoja niliyoitoa. Eti hata hii ya wamachinga hapa Dar es Salaam, nasema mpango wa machinga hapa mlikurupuka. Mumeonea watu kimsingi. Mimi sina tatizo, nakwambieni tu ukweli. Mimi mwakilishi wa wananchi bwana, na hii mnachanganya watu wengine. Ndio. Hapo naniambia mtu kaa kimya. Ala, kwa kwani na majukumu ya wabunge nayo inatakiwa tufanyeje? Kwa mwaka mmoja nimejifunza sauti ya wale watu ni nani? Ni mimi na wenzangu wabunge. Tena tukiwasemea wale ndio CCM inapata kukubalika zaidi. Anasema kaa kimya. Kwa bwana, hii kaa kimya nimehangaika nayo, nimefanya tu yani kama ubishi ubishi. Nimehangaika na hii kaa kimya, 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 kaa kimya. Na kuna kipindi kingine hapo nyuma napo walikuwa wananiambia kaa kimya, baadaye tukafanya kazi vizuri. Hey, sasa imerudi kaa kimya, kaa kimya, kaa. Nikasema ndugu zangu vipi? Mnafahamu niliitwa kwenye chama. Yale ya kwenye chama leo kimya.
Kimya, kaa
Kaa kimya, kaa kimya. Na kuna kipindi kingine hapo nyuma napo walikuwa wananiambia kaa kimya, baadaye tukafanya kazi vizuri. Hey, sasa imerudi kaa kimya, kaa kimya, kaa. Nikasema ndugu zangu vipi? Mnafahamu niliitwa kwenye chama. Yale ya kwenye chama leo sitawaambia kwa sababu tulikubaliana kule ndani ya vikao, yaliyozungumzwa na niliyoyajibu ni siri. Chama watakuja kuwaeleza. Lakini kitu kimoja nawaambia, kule niliitwa kwa sababu nilikuwa na tuhuma. Sitawaeleza tuhuma zipi, lakini nilizijibu zote. Sitawaeleza majibu yangu niliyoyatoa huko, lakini nilizijibu zote moja baada ya nyingine, tena kwa unyenyekevu mkubwa, moja baada ya nyingine. Sasa hiyo sitawajibu. Hasa wanaibuka watu wengine. Juzi nimetangaza naanza season 2 ya shule ya uongozi, ambayo season 1, ndugu wanahabari na Watanzania, nimewaeleza na nao ni mashahidi. Sijakashifu mtu, sijatukana mtu. Bwana, nimepokea mashtaka. Mashtaka, oh bwana wewe. Ngoja nitawaeleza, sitaingia sana kwenye kina kwenye mashtaka niliyoyapokea. Mashtaka ya Jamhuri. Jamhuri mimi nimeingia pia kwenye historia nzuri ya kupata mashtaka ya Jamhuri kupitia taasisi yetu ya TCRA. Na wao ni kama wanazunguka, nisiseme hivyo, ni kama nasema ni kama wanataka kuzunguka uhuru wangu wa kusema, kwa sababu kwa kweli sijakosea, na kwa sababu wameniletea wito, nitakwenda TCRA, nitajibu moja baada ya nyingine. Yaani nitajibu moja baada ya nyingine. Wanasema, na hili sikutaka kulizungumza, sijui kwa nini hao wanafanya hivi. Wanasema katika kipindi chake cha shule ya uongozi nimerusha maudhui yenye kupotosha umma na yanayoweza kuchochea wananchi wa Tanzania kugomea na kudhoofisha kampeni ya kitaifa ya kujikinga na virusi vya korona. Hivi mimi niliwahi kuwaambia ninyi tudhoofishe kampeni ya kupingana na virusi vya korona? Hawa wametaka kunichomeka hapa kwamba huyu anapinga jitihada ya serikali ya mambo ya korona. Wapi? Wapi niliwaambia kwa maana hiyo? Kutoka mwezi wa 8 mpaka leo. Sasa unajua sijawahi kutoa msimamo wangu kwa nini nilisema sichanji. Sasa tusisukumane nikafafanua kwa kina, kwa sababu sijawahi kufanya hivyo, nikafafanua kwa kina kwa nini nilisema hivyo. Tusisukumane huko.
Na nafikiri nimefanya tu kwa sababu na mimi kiongozi, lakini nikaitumia hiari aliyotupatia Mheshimiwa Rais. Nikasema nikitazama jambo hili lina njia nyingi, lina njia nyingi, na nyingine nimetoa bungeni maoni yangu, lina njia nyingi, njia si moja, ziko nyingi. Mimi naomba hizi nyingi na zenyewe tuzipe kipaumbele. Kama hivi, kula vizuri, chakula lishe bora. Hivi mmemsikia hapa hata redio, TV zinahubiria watu namna ya kula vizuri? Kwa sababu kula vizuri si kwamba unakula vitu vingi vya gharama, hapana. Kula vizuri, sisi zamani tulikuwa tunafundishwa kwenye redio na televisheni, kuleni chakula bora cha kujenga mwili, na inaendelea hivyo hivyo. Niambie TV gani, redio gani, mtandao gani wa mtandaoni unasema tule vizuri ili tuimarishe kinga ya mwili, kwa sababu kinga ya mwili ikiwa vizuri haya magonjwa haya hayawezi kukusumbua. Nikasema tuwekeze huko. Lakini kuna maswali ya msingi nikayahoji, nikasema ili sasa unajua sisi viongozi tuna fursa ya kupeleka maneno. Nimeshapeleka maneno huko, nikasema hili haliko sawa, hili haliko sawa, hili haliko sawa. Sasa hawa wanasema mimi nimepinga. Nimepinga wapi? Nitakwenda kwa sababu nimepewa nafasi ya kujibu, nitakwenda. Yaani Jumatatu, Mungu akipenda, kesho kutwa nitapeleka utetezi wangu wa kujitosheleza. Hii mambo ya kunyonga nyonga hivi, unamtafuta mtu kwenye corona, haiwezekani. Haya, unaenda mbele tena unasema, yani hii ni ile mwendelezo, usiongee. Usiongee. Acha hiyo shule ya uongozi. Nikasema niache, kuna mahala nimekosea, we acha tu. Na leo mniruhusu, sitasema wakina nani, ila wapo. Usiongee kwa sababu ninawaheshimu pia kama viongozi wangu. Usiongee. Wengine ananiambia kama mdogo wake, mdogo wangu usiongee, ni kama upepo saizi, we inama upepo upite. Mimi niiname kwenye upepo mimi? We bwana we. Upepo upite na mimi nitasimama hivyo hivyo. Mwingine anasema bwana mdogo wangu mimi nakupenda, nakupenda. We funika kombe mwanaharamu apite. Sasa mwanaharamu tunamkabili, hakuna kupita. Tunamkabili mwanaharamu. Hizi ndio methali za kupoteza kabisa, hazina maana kwenye taifa letu. Bwana upepo upite, inama una mimi ni iname kwa sababu ya upepo. Upepo upite na mimi nitaendelea kusimama. Ukimaliza naendelea shughuli zangu mimi. Mwanaharamu kombe, funika kombe, kombe, mwanaharamu apite. Unamjua mwanaharamu? Huyu tunamkabili asitokee tena mitaa yetu. Sasa huko anakuja kuniambia, oh, unajua kwa corona, kwanza corona tunabishana duniani hapa, tuna ubishi. Tuna ubishi uko wazi kabisa. Wako watu wanaamini hivi, wako watu wanaamini hivi. Na mimi nipo kwenye huo ubishi. Siweki wala siweki hiyo, si kitu cha kuficha. Ila nimekuwa mnyenyekevu sana kuto kutoa sababu zangu kwa nini. Nikasema tuishie hapo hapo. Nikasema kila mtu atumie hiari yake, wakuchanja wachanje. Na nikasema kwenye shule ya uongozi, wakuchanja wakachanje, na wale ambao wameamua wasichanje, wala ni chukueni hiari yenu na msidharauliane. Natoa wito. Anakuja mtu ananifuata, wewe unajua wewe unadhoofisha kampeni, hujatoa elimu wewe, hujatuambia mbinu zingine. Hapa kuna watu mimi nawafahamu wanazo dawa ambazo zimeshafika kwenye level ya kuwa over the counter drug. Tunatakiwa tuanze kufanya clinical trials, majaribio ya kitabibu hapa, na wanatibu magonjwa mbalimbali yakiwemo haya ya upumuaji. Nitauliza swali, dawa ngapi tumezifanya clinical trial hapa? Sasa tusiende huko. Hizi unajua hivi nyinyi mimi nani hoji leo kusema mashirika makubwa? Chuo kikuu nimefundishwa Bretton Woods Institutions. Mashirika haya ndio yamedhoofisha chumi za Afrika, World Bank, IMF. Chuo kikuu nikajaza na mitihani nikafaulu. Halafu leo unaniambia, oh, kwa nini unawasema hao? Kwa nini usiwaseme hao? Hapa tuna mashirika makubwa inafahamika, inatengeneza mbegu, watuuzie sisi mbegu, wakituuzia mbegu mnapanda mara moja, msimu ujao wa kilimo lazima mkanunue kwao. Haya, wakisema duka limefungwa, tunakula nini hapa? Na au usiwaseme hao pia.
Anasema Polepole anachochea watu. Huku ni kuchochea watu. Mtu mmoja anaitwa Paulo Freire, mwanazuoni wa elimu, anasema liberating education should be the one that illuminates the reality. Elimu iletayo ukombozi ni ile ambayo inauangazia uhalisia. Sasa narudia tena, natumia haki yangu ya katiba kuwaeleza wafuatiliaji wa shule ya uongozi na watu wenye mapenzi mema kwamba ni ile zunguka ile, usiseme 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 usiseme, imeibukia TCRA. Nao wanasema bwana wewe, tulikupaga hii leseni kwa ajili ya kufanya kipindi cha papo kwa papo, sasa mbona unafanya shule ya uongozi? Hivi mimi nina channel yangu ya YouTube, nimekuja kulipa zangu milioni ile, na channel yangu unanipangia hata kurusha. Baba vipi? Leo naweza nikakaa nikazungumza kuhusu familia yangu. Leo naweza nikapost, mimi napenda mbwa, naweza nikapost mbwa wangu wazuri, tunaruka ruka huku na huku. Kesho unaniuliza kwa nini umepost mbwa leo hii? Kwa nini? Hii taasisi ni very reputable, very reputable. Mimi nina heshima kubwa sana kwa TCRA, kubwa sana kwa TCRA. Ikianza kuingia huku, unajua baadhi yetu sisi inapokuja kusimamia na kutetea haki, na haki ile ambayo haina mzengwe, utatukuta hapo hapo. Atarudi Yesu, tuko hapo bado tuna ubishi wa jambo hilo. Haya, tunaenda mbele tena, sikiliza. Haya, mwananchi akapiga simu kwenye kipindi, nalo ameniandikia kosa, ameeleza manunguniko yake. Nikamwambia hivi, nenda kwa mkuu wa wilaya, akikusikiliza nitumie message, asipokusikiliza nitumie message. Na mwananchi akaridhika akaenda. Eti mbona hukumpigia simu na mkuu wa wilaya? Sasa mimi nampigia mkuu wa wilaya kwa jambo gani? Kwani umesikia gani kipindi cha televisheni kama kwenye televisheni za kawaida? Mimi nimekaa natoa elimu hapa kama mwalimu. Mtu akapiga simu kuuliza swali, nikasema hili kwa nature yake ni la kiserikali, nikamshauri nenda serikalini. Inawapatia tu dondoo mpate kujua dondoo kwamba awamu ya pili kabla haijaanza ni tayari kuna hati ya mashtaka hapa kwamba sasa shule inavyoonekana, yani kwa mbali watu wazima tunajua kwamba shule ndo kama vile inafanya nini, inatafutiwa utaratibu. Halafu eti nilivyosema kuhusu deni la taifa, nikasema semeni kuhusu deni la taifa. Eti wamejua wamesemaje? Wanasema bwana anatuhumiwa kutoa maneno ya uongo na udhalilishaji. Sikiza hizo lugha, dhidi ya viongozi wa serikali kwa kudai kwamba viongozi wengi waliokuwepo kwenye serikali ya awamu ya tano waliopo katika awamu ya sita ni waoga na hawajitokezi kuwaeleza wananchi ukweli kuhusu deni la taifa. Walijitokeza hawakujitokeza? Hawakujitokeza. Haya, ameongea juzi katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na hata kwenye kipindi nilisemaje? Kwenye kipindi nilisema hivi, iko uzuri wamenirekodi. Nilisema hivi, je, deni la Tanzania tulilokuwa nalo sasa hivi linabebeka au halibebeki? Jibu langu dogo tu, na nitoe rai kwa mamlaka zinazohusika kufafanua masuala haya, waseme kweli. Sijui waoga, sijui nini. Etio sijui waoga, sijui nini. Jamaa wanasema mimi nimesema ni waoga. Hiki Kiswahili wanakijua hawakijui? Unajua kuna vitu vingine bwana, basi tunasema tulikuwa wote hapa. Nikasema tulikuwa wote hapa, wote tulikuwepo, mpo, kwa nini msiseme? Na nikamalizia nikasema deni la taifa ni himilivu, tena liko chini kabisa katika viwango vya kukopa, yani bado tuko chini kabisa tena katika viwango salama. Hapo wakaniorodheshea bwana kanuni, na uzuri nipo kule kwenye sheria ndogo bungeni, ndo mambo ya kanuni tuko nayo pale. Kwa zote hizi ninazo hapa, unajua nimekosea, umekosea, wakaeleza hapo. We bwana unataka kuleta sijui watu wa CT serikali, wewe unataka ile ya wamachinga, eti nimesema wamachinga wameonewa. Hivi wamachinga Dar es Salaam hawakuonewa? Nina ushahidi. Alafu katika kazi yangu ofisi ya mbunge mimi ina watafiti, nilipeleka watafiti wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Tena tusilazimishane, nitazungumza mambo mengine ambayo walifanya hapa Dar es Salaam kinyume kabisa na utaratibu. Nimekwenda nimeuliza, haya wanawatoa wanawapeleka wapi? Hakuna. Yuko mtu ametolewa akapelekwa Eneo lake juu ya kalo la choo. Ndio maandalizi aliyowatuma rais haya. Unajua kuna vitu vingine, kuna watu wanataka kumharibia rais, wanajifanya hivi ndio wao wako hivi, kumbe hivi Mama Samia angesikia umeweka mtu juu ya kalo la choo angefurahi jambo hilo? Hapa Mwenge hapa mmewatoa pale Mwenge, soko aliko tayari, mnawapeleka kona ya Coca-Cola pale. Juzi limewaka moto soko. Hapo ni mabanda, sio soko pale, hata kupita huwezi, magari barabara ni nyembamba pale. Na wauliza, hapa ndiko ambako mnawapeleka ndugu zetu hawa? Mimi mbunge ni mwakilishi wa hawa, afu vile vizuri mimi namshukuru Mungu, nashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, nashukuru Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mbunge wa kitaifa, nasimamia sera. Kokote kukitokea msala niko nalo. Hapa ni soko lile, hapo ndio mmewapangia. Sasa mnaenda kuwatoa watu mpaka Chanika, mpaka sijui Pugu, unataka kuwatoa huko kote. Tunasafisha mji kweli, mpaka Usariva Arusha, kote kumesafishwa. He, ni usafi gani huo jamani? Alafu anatokea mtu mwingine, wewe unajua nyinyi sijui mlikuwa awamu ya tano. Alafu naomba tuweke rekodi sawa. Mimi nilikuwa kwenye chama hiyo inaitwa awamu ya tano, kwenye serikali wote walikuwepo kwenye serikali, wapo mpaka leo hii, na kwenye chama hayo haikuwa maelekezo. That one I can speak boldly kabisa, very clearly. Kwa ndugu wanahabari, ninachotaka kusema hapa leo ni kwamba tusiue misingi mizuri ya taifa letu kwa kujengea watu hofu. Nimehudumu kwenye nchi hii, nimepewa dhamana mbalimbali, sikuwahi hata mara moja kumwambia mtu kaa kimya. Na nyinyi mashuhuda, utasema jambo lako, kesho nitakuja na hoja bora zaidi, nitasema na mimi hivyo hivyo. Utasema jambo lako, kesho na mimi nitakuja kwa hoja bora, nitasema vile vile. Sasa jana wamezusha mambo, halafu unapoanza kuona mtu muhuni, unajua muhuni alikuwa awamu ya tano, anajulikana muhuni, alafu muhuni kabadilika awamu hii anatetea serikali. Niko makini sana jambo hili. Muhuni ni muhuni tu. Sikiliza, muhuni ni muhuni tu. Wahuni hawabadiliki, ni wahuni. Tena naomba nitoe rai kwa viongozi wetu kuwa macho na wahuni. Mtu wa msingi ana kauli moja, jana, leo mpaka kesho. Haiwezekani awamu iliyopita mtu alikuwa anatukana serikali, leo hii ndo anatetea serikali. Kuweni macho na watu wa namna hii. Oh, Polepole kafanyia mkutano Legal Human Rights Center, unajua pale bwana wale watu wanashirikiana kufanya nini? Habari za kipumbavu kabisa, maskini. Tena msiwaingize watu wa Legal. Nilichoomba ni kaukumbi haka, na kwa sababu hili jambo nalizungumza ni la haki, linahusu haki yangu ya kujieleza bila kuvunja kanuni za nchi, sheria au kanuni za Chama cha Mapinduzi. Oh, mtu muhuni anatoa kauli. Unapokuwa na taifa ambalo muhuni anatoa kauli, alafu anaandika mtu mwingine makala, anamrejea muhuni. Muhuni harejewi. Chuo kikuu, you don't refer kama credible source muhuni, yani hauwezi kumrejea muhuni. Huyu muhuni anajulikana ni mtu wa kupuuza tu. Oh, Polepole leo hii anaenda kuanzisha chama chake. Let me tell you jamani, na hii iende vizuri tu, vizuri kabisa. Niliingia CCM voluntarily mwaka 2000, nikapiga kura mara ya kwanza. Yani voluntarily niliingia kwa kutaka mwenyewe. Sitatoka CCM voluntarily. Yani maana yake kama ninatoka CCM unajua kuna mapambano. Na mapambano basi wanibebe mpela mpela wanitupe dirishani nje. Hivi hivi, tuko hapa sana, bado tuko sana hapa. Na kama kwenye chama chetu kuna wahuni, tutashughulika nao humu humu ndani kwa kutumia njia zote kwa mujibu wa katiba ya nchi, katiba ya chama chetu. Sema kweli daima, hao wanakosea, huyo ni muhuni huyo, na nitawaambia wakati mwingine, na huyo naye ni muhuni huyo, na huyo, na watu wengine sasa hivi wanajinasibu na uhuni kama kitu cha sifa. Naomba tuendelee kupeleka ile hashtag kataa wahuni, sio afya kwa nchi yetu ya Tanzania. Tumepiga hatua kubwa, tunatakiwa tusonge mbele zaidi. Ndio maana Mama Samia anasema kazi inaendelea. Halafu wako watu wengine ni wahuni tu wale wanaotaka kumtofautisha Mama Samia na uongozi wa awamu ya tano, wahuni.
Na nitamalizia kusema hivi, hatuna serikali mpya hapa Tanzania. Hatuna serikali mpya hapa Tanzania. Serikali iliyokuwepo ilipata uhalali wa wananchi mwaka 2020, mgombea akiwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli na mgombea mwenza mama yetu Samia Suluhu Hassan. Inaishia hapo. Serikali tuliyokuwa nayo, sera zake ambazo zilipelekwa kwa wananchi zikauzwa, wananchi wakaziridhia, tukashinda kwa zaidi ya 84%. Sera hizo ni za kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Mwelekeo wa serikali kisera upo katika waraka wa kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2030. Mwelekeo wa serikali kiutekelezaji upo katika ilani hii ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Hatuna waraka mwingine nje ya mwelekeo wa sera 2020 2030 na ilani ya uchaguzi yenye kurasa 333. Unakumbuka Mama Samia na ndugu Magufuli walikuwa wanatuambia 303, ndio hii. Hakuna waraka mwingine kisera na uhalali wa kikatiba. Hii serikali hii ya sasa hivi imepata huo uhalali kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Kaondoka mtu mmoja anaitwa John Pombe Joseph Magufuli. Sisi wengine wote tupo. Na kama serikali itabadilika, itapinduka 2025 ndio tutabadilisha pale. Lakini awamu hii inakamilika 2025. Kwenye chama hiki cha Mapinduzi, chama ambacho mimi ninatoka, awamu ilianza 2015 inaisha 2000 na ngapi? Na 25. Na awamu ya muhula wa pili wa awamu ya tano ulikuwa umeshaanza. Rais amefariki mwezi wa tatu hapo tarehe 17. Katiba ya nchi inatupatia utaratibu. Makamu wa rais ameassume majukumu ya urais na tunamwombea kwa Mungu Mama Samia aendelee kuchapa hiyo kazi. Acheni uchonganishi. Acheni. Serikali ni ile ile. Ndio maana mimi wakati mwingine nikiona kama kuna mambo, mbona kama wanajitambulisha tofauti hawa vipi bwana? Ah bwana, hapana bwana. Sikiliza, sisi wote ni wana CCM kindakindaki wa kutetea maslahi ya Chama cha Mapinduzi na taifa. Hapana. Hapana, hapana. Acha. Na hapa ndio mpenyo wa wahuni kutaka kuonyesha bwana sasa eti juzi kuna wazee fulani maskini. Sasa wazee siwezi kuwasema na viongozi wa dini. Viongozi wa dini mahali fulani wamekuja wamenipiga spana mimi, nafikiri mnafahamu lugha hii ndugu wanahabari. Yaani wamekuja wamenisema, wamenisema, wamenisema. Nikawatafuta watu ambao sisi viongozi huongea nao, nikawaambia hawa mbona wananisema afu maneno sio ya kweli vipi? Wakaniambia hivi, wanatumia uhuru wao. Ah, okay. Aliposema uhuru tu nikatia haraka sana kwamba oh, ni kweli ni uhuru. Mtu huja akikusema na akatumia uhuru wake usimjibu chochote, ametumia uhuru wake. Ukitaka jibu kwa hoja. He, juzi wametokea wazee. Nisiwajadili wale wazee. Unajua ukishakuwa mzee ujiepushe sana kuwa na malumbano na vijana, kwa sababu sisi tuna mambo mengi. Unanielewa? Tutakujibu alafu kwa umri wako unaweza kupata tabu. Utapata tabu. Alafu mimi sio tu kijana, ni kijana ambaye nimekuwa na access na uongozi wa nchi. Najua viko vitu mimi siwezi kuwaambia, lakini najua. Sasa nikimwona mzee anakuja anazungumza, oh huyo Polepole, na siku moja mzee mwingine tena akaniambia huyo Polepole CCM isimvumilie. Hapo yule mzee nikasema, yule mzee mwingine hata hawajuzi, yule akasema Polepole CCM isimvumilie kwenye gazeti la Raia Mwema. Nikasema huyu mzee ana bahati hii moja. Mimi babangu ashatangulia mbele ya haki. Ndio bahati moja anayo, kwa sababu ningemwambia babangu naye amjibu. Unanielewa vizuri eh? Yaani yeye ni mzee, ana wanaye, sawa, mimi sina matatizo. Na mimi ni mwana wa babangu. Tofauti babangu mimi kashatangulia mbele ya nini? Ya haki. Kwa mimi sikutaka kumjibu. Nikasema una bahati moja mzee. Ningemwambia baba yangu akujibu. Na nikauliza, mbona wewe amenisema tena huyu? Akasema anatumia uhuru wake. Nikasema ni sawa. Sasa ile jana nimetangaza hapa nakuja kuongea na wanahabari. Ndugu wamepiga watu simu. Unaongea nini? Nikasema ni uhuru ule ule ambao wenzangu wamekuwa wakiutumia. Umenielewa? Wamekuwa wakiutumia. Kwa hiyo mbona mna mashaka?
Basi tuonane tuzungumze hata kwa kikombe cha kahawa. Kahawa saa 2 usiku, kahawa ya wapi? Kwa hiyo ndugu wanahabari, ombi langu kwenu, tendeeni haki misingi, kanuni za uandishi wa habari. Uhabarisheni umma ukweli, halafu chambueni mambo. Mimi naona kuna wakati mwingine, mnisamee, mimi pia ni mwanahabari kwa maana ya kufundishwa, sio kwa maana ya uweledi. Lakini kuna mambo naona media inakosa kutoa uchambuzi, sioni, umejua analytical analysis, critical analysis. Huoni. Hapa mtu anakuja anazungumza deni la taifa limekuwa. Hakuna mtu hata anafanya analysis angalau waeleze deni lilikuwa hivi, lilikuwa hivi. Yule mtu anasombwa sombwa huyo anakwenda zake. Kimya kimya tu watu wanamwacha hata kama ana umbo kubwa hivi, lakini yani ni tumjibu. Anakuja mtu mwingine anazungumza mambo, kwa mfano juzi imezungumza mambo ya bandari ya Bagamoyo na nini, tumjibu. Namshukuru Mungu, Mzee Mangula akasema humu tumeahidi gati. Humu kwenye waraka mama unaotoa uhalali wa kutengeneza sera za serikali yetu. Lakini sikatai kwamba maono wakati mwingine yanaboreshwa. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, niwaambie kwamba Jumatatu nitawasilisha utetezi wangu kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa mambo ambayo naamini hayana hoja, hayana mashiko. Nikaona niwajulishe, maana nisiende kimya kimya, mnaweza mkapata mashaka. Nikasema niwajulishe, ila nitaitumia haki yangu, si wameniita, nitakwenda kuyafafanua vizuri mwenyewe. Ukiacha ambayo ni ya kitaalamu, yameandikwa humu, yamekaa tenge na yamekaa yamepinda hivi, wanakuambia njia ni hii tu, wakati kwenye sheria na kanuni, na mimi nipo kwenye sheria ndogo, kanuni inasema ni njia kadhaa, wewe unanipatia tu moja, nasema huu mtego au vipi? Akasema kama ni mtego, unajua kuna watu wa kutega mtego. Usitege mtu kila mtu, kuna watu wa kutega mitego. Kwa mimi nitakwenda Jumatatu, nitapeleka, na nina imani kubwa haki ya Watanzania kupata maarifa ikiwemo kwa wanahabari na kwenye kile kinaitwa shule ya uongozi iko pale pale. Nilimwambia kiongozi mmoja, kama mnaniambia mara pengine wamenitisha, oh, usipoacha hii shule ya uongozi tunachukua ubunge. Nikasema ubunge mwenyewe nimepata mwezi wa 11 mwaka jana. Mimi nimeishi Dar es Salaam kutoka mwaka 88. Hivi kweli kuna shida? Maka Dar es Salaam nimekuja mwaka 88. Ubunge nimepata mwezi wa 11 mwaka jana. Kama mnataka niache kufundisha wananchi shule ya uongozi, msinitishie ubunge, msinitishie sijui waanze walianza mwanzoni, sitawaambia kina nani. Tutachukua uwenyekiti, tutachukua uwenyekiti wa kamati. Of course wamechukua, lakini nataka nimtetee Mheshimiwa Spika. Ana haki ya kufanya maboresho na ni mtu ambaye amekuwa kiongozi, anatufundisha kila siku. Mimi sina matatizo, lakini unajua watu wengine wanafanya ubashiri kama leo, oh, Polepole anaondoka CCM. Nimekwambia Polepole aliingia CCM voluntarily na hataondoka CCM voluntarily. Ukiona nimetoka kuna mapambano, na hayo mapambano inabidi watu wenye nguvu wanitolee dirishani, na nitaeleza. Lakini chama chetu namshukuru Mungu sana, nashukuru chama chetu, viongozi wake na katiba kina mchakato very clear kuhusu makosa, kujieleza, kujifafanua na vitu kama hivyo. Kwa ndugu zangu, ndugu wanahabari, nawashukuru sana. Baada ya kufika hapo, nihitimishe tu kwa kusema puuzeni taarifa ambazo zilizagaa kutoka jana mpaka leo, nimewathibitishia mwenyewe. Lakini hili la TCRA hili niko nao. Alafu nikwambie cha mwisho, eti mimi ndo mshtakiwa wa kwanza mwaka huu. Mshtakiwa wa kwanza wa TCRA mwaka huu mimi, Humphrey Polepole. Imeandikwa hapa, imeandikwa shauri namba 1. Tena wameandika mwaka 2021 22. Yaani wamejipigia hesabu kwamba mpaka mwaka 2022 shauri litakuwa hilo hilo moja. Mimi nitakwenda na washukuru kwa nafasi ya kujieleza, nitakwenda kuwaeleza.